Tukaitekeleza ibada ya swala ya Ijumaa yetu ya leo. Tusemeni sote alhamdulillah, na tunamwomba ajalie kwa fadhila zake Ijumaa yetu hii ni katika yale yatakayotutetea siku ya Kiyama na yatakatuweka salama. Tusemeni amin. Leo hatuna mambo mengi kabisa. Baada ya matangazo haya ni dua. Kwa hiyo tutangaze inshallah, na matangazo mawili matatu. La kwanza ni kuhusiana na sadaka zetu. Wiki iliyopita tulipata 905,200 tu, 905,200 katika sadaka ambazo tunazihimiza kila leo. Leo ni siku ya kipekee kama tulivyosema hapo juu, tujitahidini basi kufanya hayo mambo mema. Hebu weka katika historia na kitabu chako cha maandiko ya Ijumaa ya leo iliyokuwa ndani ya siku 10 zile, umetoa sadaka baada ya swala ya Ijumaa. Kusudia hivyo tu, lifanyie kazi ili neno kwamba imamu kanikumbusha Ijumaa ya leo ni katika zile siku 10 za mfungo tatu. Basi hicho hicho kidogo, hicho hicho kidogo we mpe Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu ndogo na sehemu ndogo baki nayo. Tuseme ni inshallah. Mbona inshallah yenyewe ndogo sana? Dokta hata wewe inshallah yako sisi. Tuseme ni inshallah. Bwana njoo na mimi nimesema maneno haya brother. Mimi sina mzigo. Nayo. Na mimi nitoe kidogo. Maana kuna kile kisa kile cha yule shekhe alo kwa akiwaambia wenzio, jamani tunakwenda mji wa watu huu, unaingiza hivi eh? Aha. Na mimi yangu hiyo nimeingia katika buku la leo. Na nyie basi fanyeni. Wenzetu kule hasa watu wa siasa, akifanya mkubwa na wote wanafanya. Mtume Muhammad katika yule mwaka aliozuiwa kufanya umra, akitoka Madina kufika sehemu moja katikati akazuiwa na mushrik asiingie kufanya umra. Mnakumbuka hiyo? Mnakumbuka? Imbo katika Qur'ani, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al masjidal harama insha Allahu aminin. Alafu mbele, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma fi qulub, mpaka mwisho Suratul Fathi. Mwisho mwisho kuna Suratul Fatiha na kuna Suratul Al-Fathi. Umeelewa Daudi? Haya, kuwa makini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuiwa kuingia Maka kufanya umra na mushriki wa Maka, tutawapiga, una kuingia hapa na nini. Wewe si umeondoka umehamia Madina, sasa unakuja kufanya nini? Zogo likawa kubwa kweli. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie arudi, ataingia mwaka ujao, mwache awape ushindi hao. Sallallahu alaihi wasallam akalitangaza lile kwa maswahaba. Maswahaba walikuwa wanyonge sana. Nadhani hata nyie hapa mnapata unyonge kidogo. Maka yetu, Al-Kaaba yetu. Sasa tuna Mtume, mpaka lini watatu? Da, nitakusanya neno moja msikitini alifai eh? Mpaka lini watatu? Umeelewa hapo mbele? Anatuzuia zuia hao bwana. Zogo anawaambia sio mwaka huu, Mungu keshasema turudi. Maswahaba wanakubali shingo upande. Akatoka tena bado akaingia ndani akawaambia wake zake aliokwenda nao katika umra ile. Maswahaba bwana wana jazba, nawaambia turudi, lakini naona shingo zao upande. Mkewe mmoja akamwambia, sikiza ya Rasulullah, wewe si kiongozi, wewe si mkubwa Sasa cha kufanya, Mungu ametaja huko muhallikina, wewe toka mbele yao, mwambie mmoja akunyoe, kwa maana ndio mmemaliza mchezo, kwamba mshafanya umra, nyoa nywele, mfanyaje, Wakikuona unanyoa wote hao watafanya. Akaambia kweli eh? Unaona Uislamu unavyozingatia rai za wanawake pia. Kuna baadhi ya watu wanasema Uislamu unamwangusha nani? Unamponda, hauchukui rai za wanawake. Acha fikra zako, hujausoma vizuri Uislamu wewe. Njoo sisi kuelekeze. Kweli kweli. Akatoka kama Hudhaifa ibn al-Yaman au Anas bin Malik. Eh bwana, haya lete maji, tia kichwa changu, tia wembe, piga upara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoa mbele za maswahaba. Kuona vile kila sahaba akaambia mwenziwe ninyoe, wakanyoa wote. Wakatoka pale vichwa vipara, akaambia tumemaliza. Sasa mimi natoa, nyie hamtoi. Tatizo lenu visa hivi mnaona burudani. Sio burudani, elimu. Nini? Sisi tumeacha hayo, wamechukua wanasiasa. Akitokea pahala rais au mbunge au waziri, mimi naonaga hata katika miziki wanaweza kukaa katika tafrija hivyo, wamekaa mziki mbaya mbaya, hata mtu haumpati, lakini akiinuka tu kiongozi kuanza kusakata, wote nao wanasakata wale pamoja na ubaya, kisa kwa kuangalia nani anasakata mziki ule, kiongozi wa juu. Lakini sisi wagumu, nimetoa hapa 10,000 nyie hamtoi. Haya, Mwenyezi Mungu atujalie. Semeni inshallah. Umeona hata inshallah ngumu kidogo. Inshallah. Watu wanne tu tena inshallah. Mmoja nimemsikia akasema ile ngumu inshallah. Ile kwamba wote ile mbali inshallah. Kwa hiyo tangazo letu la kwanza ni hilo. La pili lile lile mafunzo ya ufundi na teknolojia. Vijana wa Kiislamu wameandaa program ya mafunzo ya awali kwa vijana wa umri wa miaka 15 mpaka 35. Ufundi wa simu na program zake, utengenezaji wa madishi, utengenezaji wa kompyuta. Mafunzo yamedhaminiwa. Fika katika shule ya Mzimuni upate maelezo zaidi. Haya jamani, Waislamu twendeni tukasome some kule. Tangazo la tatu, nimepata bakti naingia pale mlangoni nikakutana na mama. Mwenyezi Mungu amekifungua kifua chake, ametaka kusilimu, tumemsilimisha. Zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Lucy Judikam, tukampa jina alolipenda Adawiya Judikam. Takbiri. Kwa hiyo kama uko juu bibi Adawiya, aha, simama, wakina mama wenzio wakuone, wakitambue kwamba wewe sasa si Lucy tena kwa jina, bali ni Adawiya kwa jina, lakini sio kule ulipokuwa, bali sasa wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu aithibitishe imani yako, akufanyie wepesi katika changamoto mbalimbali zitazokukabili katika dini yako hii ya zamani ya asili. Maana sio dini mpya, ndio dini ya mwanzo kuliko dini zote. Innama dina inda Allahi alislam. Waislamu, nimesema leo sina mengi na kweli sitaki kurudia. Sasa ni wakati wetu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ahudhurishe nia yake, amuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambie Mwenyezi Mungu, nashukuru mimi nishaswali, sasa wewe ndio wa kuikubali swala yangu, lakini Mwenyezi Mungu mimi nina matatizo, sina haja ya kukufundisha matatizo yangu, unayajua yaliyokuwa katika moyo wangu na ninataka nini. Kwa baraka ya siku hii ya Ijumaa na siku hii yenye saatul ijaba ndani yake, na kuomba na nyanyua mikono yangu juu, usiirudishe mitupu ya Rabbal Alamin. Inshallah tusomeni zile sura zetu kama kawaida. Suratul Fatiha, tutasoma Ayatul Kursiyu, tutasoma Alam Nashrah, tutasoma Wal Asri, tutasoma Al-Ilafi, tutasoma Qul A'udhu Birabbil Falaq, tutamswalia mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutanyanyua mikono yetu kwa uchache tutakaweza kuyakumbuka, tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moja katika siri za mafanikio ya dua ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwake ili akusamehe, lakini pia nawe utangulize kuwasamehe waliokudhulumu. Kuna watu wamekufanyia mambo mabaya mabaya tu pasi na sababu, kwa husda zao, kwa husda tu, au kwa sababu wameumbwa wao ni watu wenye kupenda kudhulumu. Usione tabu, mwambie Mungu, hawa pia nimewasamehe, Nimekuachia wewe kwa sababu ni waja wako. Sawa, fungua moyo wako kwa jambo hilo. Kuna watu wamekuudhi. Kuna mtu mmoja juzi nimesafiri, sitaki kutaja mji gani, katoka kazini, kapata pesa yake, kufika msikitini kamkuta mtu anaingia kama pale kwenye kutawadha, kwa sababu kabeba mzigo. Kile alicholipwa kule alipitia sokoni akanunua mchele kidogo, kisamvu, sijui nini. Yule mtu akamwambia usiingie navyo chooni hivyo vitu bwana, nikabidhi mimi bwana. Akamkabidhi biihtiramin. Kaingia chooni, kurudi yule mtu hayupo na mfuko haupo msikitini. Basi kalalamika sana bwana. Nikamwambia shukuru umeibiwa msikitini sehemu tukufu. Kwa hiyo msamehe pia mtu aliyokufanyia mambo kama hayo, sawa? Sawa, wezi wa viatu hawa. Sometimes pia tuwasamehe kwa sababu yule ni uteja yule. Kuna mtu anaiba viatu hapa anavitupa tu, haendi kuviuza wala havai. Kabisa. Vituko vingi vipo hapa. Allahu akbar. Kuna mtu aliibiwa siku moja hapa viatu vipya, mwenyewe anatoka viatu vyake havipo. Allah, jamaa viatu vyangu. Akasema lakini namsamehe aloiba hivyo viatu, na namuomba Mwenyezi Mungu vimjalie vile viatu vimtoshe, vimtoshe. Kumbe wakati dua ile inaombwa mwizi yuko wapi? Pale pale. Ile neno Mwenyezi Mungu mjalie mwizi wa viatu vyangu ya Rabbi vimtoshe huyu. Mwizi akatizama chini, kwani anavaa namba ngapi huyu? Akamkuta kumbe ana matende. Unajua matende yale magumu makubwa. Oho. Bwana viatu vyako hivi. Kwa hiyo na nyie semeni, watakwambia viatu viwatoshi. Maana ananiombea matende, kumbe kaiba basi na kuangalia yale maatu makubwa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi 'anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Liilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala ya rabbi salli alayhi sallim. Allahumma salli ala ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja li shadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u. Wa man alladhi adu wa ahtif bismihi, in kana falluka an fakhirin yumna'u. Asha lijudika an tuqannita asiyan, alkhairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman, anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan, wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu, wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja, waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja, waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja, waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiq shafi'un wa mushaffi'un. Allahumma ya sarikhal mustasrikhin, wa ya ghiyathal mustaghithin, wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rifu halana, wa la yakfa alayka shay'un min amrina, wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alaina kulla asir, fataysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wat-tafsir, hajatuna ilayka ashya'un kathir, wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Wa hawwin alaina kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in. Wa qul lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fid dunya wal akhirah. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kaffatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya mughith aghithna wasrif 'anna su. Ya mughith aghithna wasrif 'anna su. Ya mughith aghithna wasrif 'anna su. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna wa aynama kunna fanzurna birahmatika haythuma kunna wa aynama kunna innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Ngoja nisimamishe. Salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Nashukuru. Vipi hali? Salamat. Mambo yakoje?
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Chukua hivi vitu wenyewe watajua wenyewe.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli. Wengine
Ahmad wa dini.
tayari.